Ambacho kwamba ataridhika, sababu ni mtu kumpata kwetu ni mara moja moja. Kwa hivyo nafasi ni yake, azungumze kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu inshallah atamfungulia. Tafadhal mashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar mukawwir al-layli ala an-nahar tadhkiratan liuli alqulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la nidda lahu wa la wazira lahu wa la mu'ina lahu. الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati zinasomwa aya hapa nimekumbuka ule msemo wa Swahili unaosema utamu wa dafu maji unywe umo umo. Nikasema mada nilokuwa nimeiandaa nilipokuwa nakuja kuzungumza na ndugu zangu, ikabidi kidogo niiweke pembeni nizungumze yale yaliyozungumzwa ala lisani Tilmidh Najib ambaye kutoka Markaz Salihin. Tumeona katika aya tulizosomewa Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam akimwomba Mwenyezi Mungu, Rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, mpaka aliposema rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu as-salah. Nabii Ibrahim ni mmoja katika mitume ambao wameacha athari kubwa sana, na mwanadamu yoyote anatakiwa amtizame Nabii Ibrahim kama mwalimu wake, na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihimizwa hayo, na katika Suratul Baqara ikasemwa wazi wazi, waman yarghab an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Yeyote mwenye kuipa mgongo na kuikataa mila ya Nabii Ibrahim, basi ni yule aliyokuwa mpumbavu wa nafsi yake. Na ndio maana kama kuna dini hapa ulimwenguni zote zinamgombania Nabii Ibrahim. Sisi katika Uislamu hatusemi kuna adiyan samawiya mutaaddida, tunasema kuna sharai samawiya mutaaddida. Adiyan samawiya la, dini ni moja tu. Unaposema adiyan kathira, kwamba haiwezekani aje mtume zamani aseme miungu ni watatu, alafu aje mwingine aseme hapana, sasa hivi mmoja tu. Haiwezekani. Lazima wote kanu fi muaskarin wahid, kambi yao ilikuwa moja tu na da'wa yao ilikuwa ni moja tu. Kwa hiyo wote walisema la ilaha illa Allah, wama arsalna min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana, la ilaha illa huwa. Pale unapoona tauhid ni kwa mitume wote kutoka Adam mpaka Nabii Muhammad. Kwa hiyo kuna adiyan Kuna sharai samawiya mutaaddid, sheria ndo nyingi, lakini dini moja. Na dalili kwamba dini ni moja tena ya Uislamu ndani ya aya za Qur'an zenyewe zinaeleza, idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Mwisho wa aya, wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub qala ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Huu ni wasia. Huyu ndo Ibrahim amewakusanya watoto wake, anawaambia Mungu amekuchagulieni dini, msife ilhali mufe katika Uislamu. Nabii Musa naye wakati anaomba dua, rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Nabii Musa na watu wake. Nabii Isa, falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala alhawariyuna nahnu ansaru Allah amanna billah washhad bi anna muslimun. Hawa watu wa Nabii Isa wote wanataja nini? Uislamu. Kwa hiyo hakuna adyan samawiya mutaaddida, inma hunaka sharai'u samawiya mutaaddida. Dini ni moja tu ambayo ni ya mitume wote. Sheria zilikuwa nyingi kwa sababu kila mtume alikuwa akipelekwa ile dini ambayo ni moja, kulikuwa kuna haja ya mabadiliko fulani katika baadhi ya sheria, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwapelekea watu sheria inayoendana sambamba na wakati wao. Pengine hii sasa haikuwafaa watu watakaokuja, inabadilishwa kidogo. Na ndio maana anazungumza hayo katika Qur'an, kullu ta'ami kana hillan li bani israila illa ma harrama israilu ala nafsi. Wengine huleta baadhi ya mabadiliko, Mwenyezi Mungu mara nyingine akaleta mwenyewe mabadiliko, na hivyo unakuta kwamba hawa walikuwa na sheria hii, wale wakawa na sheria hii, mambo haya yalikuwa haramu kwa. Na hata sisi katika Uislamu tuna shar'u man qablana, ni sheria kwetu, sheria ya waliopita kabla yetu. Shar'u man qablana shar'un lana, labda kukitokea baadhi ya nasakh fulani fulani katika sheria hiyo. Kwa hiyo Nabii Ibrahim, kama kuna dini ambazo zinazitangaza katika huu ulimwengu, zote dini hizo zinamgombania Nabii Ibrahim, zinasema ni wetu. Wayahudi wanasema Ibrahim ni wetu sisi, Manasara wanasema Ibrahim ni wetu sisi, na sisi tunasema Ibrahim ni wetu sisi. Aliyevunja mizozo hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ahla alkitab lima tuhajjuna fi Ibrahim wama unzilat at-tauratu wal-injilu illa min ba'di afala taqilun ha antum haulai hajajtum fima lakum bihi ilm falima tuhajjuna fima laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Mzozo umekatwa. Myahudi anasema Ibrahimu wetu, Mnasara anasema Ibrahimu wetu, Mwenyezi Mungu anaingilia kati, na Waislamu wanasema Ibrahimu wetu. Wanasema kule Misri iliwahi kutokea Khidewi, katika wakubwa wa kule, aliwaita Wakristo na Waislamu na Mayahudi, dini hizi zote zinagombania kumgombania Nabii Ibrahim. Akawaambia, mbona kila mmoja anatetea dini yake na kuieleza kwamba yeye na wafuasi wake ndio wa kweli? Sasa nakuiteni viongozi wa dini tatu hizi, kila mmoja anithibitishie kwa dalili qat'iyya kwamba yeye ndio yuko katika haki na yeye ndio ataingia peponi. Wakaitwa vigogo hawa, Sheikh Muhammad Abdu rahimahullah, wakati huo ndio kiongozi kule Misri, akitafsiri kitabu cha Mwenyezi Mungu na wanafunzi wake wengi, akiwemo Sheikh Ahmad Mustafa al-Maraghi na wengineo. Akaitwa na Khidewi, akaitwa na hahamu wa Kiyahudi na padri wa Kristo. Lengo nataka kila mmoja an yuthbita li anna dinahu huwa alhaq. Mimi nataka tafsiri kutoka kwenu, huu ukweli wa kwamba dini yenu ndio ya haki unatokana na nini? Akaambiwa Mkristo sema, akasema aseme Myahudi. Myahudi akaambiwa sema, akasema aseme Muislamu. Muislamu akanyanyuka akasema bismillahir rahmanir rahim, inna ad-dina inda Allahi al-islam wama ikhtalafa alladhina utul kitab illa min ba'di ma ja'ahumul bayyinat min ba'di ma ja'ahumul ilm, mpaka mwisho wa aya anaeleza Uislamu. Kisha akasema ikiwa Mayahudi wako katika haki na ndio wataingia peponi, Fanahnu dakhiluha, na sisi Waislamu tutaingia peponi na tutakuwa katika haki pamoja nao. Liannana amanna bi Musa, kwa sababu sisi tumemwamini mtume wao Musa. Ikiwa sio Mayahudi waliokuwa katika haki ni Manasara, na wao ndo wana haki ya kuingia peponi. Wa nahnu dakhiluha, na sisi tutaingia pamoja na Manasara. Liannana amanna bi Isa, kwa sababu sisi tumemwamini mtume wao Isa. Ikiwa sio wao Mayahudi wala Manasara, ni sisi Waislamu ndo tuna haki ya kwenda peponi. Fala yadkhulha alyahud wala nasara liannahum lam yu'minu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi hawatoingia Mayahudi wala Manasara kwa sababu wao wamegoma, hawakumwamini Bwana Mtume Muhammad. Hatuna ugomvi sisi. Sasa atasema nini tena baada ya hapo mtu? Wakaonekana hawana la kusema, hujja qat'iyya ziliwabana mdomo kabisa. Na hivi ndivyo Qur'ani inavyomueleza Nabii Ibrahim kwamba msimgombanie Ibrahim bure. Ibrahim kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Kama mtu anataka uhakika wa dini na usawa na usafi wake amfuate Ibrahim. Inna aula nnas, hapa Mungu anaondosha nizaa zaidi. Inna aula nnasi bi Ibrahima lalladhina ittaba'uhu wa hadha an-nabiy walladhina amanu wallahu waliyul mu'minin. Aula nnas bi Ibrahim, walikuwa wanaweza kusifika kwamba hao ndo watu wa Ibrahim, lalladhina tabauhu, ni wale waliomfuata Nabii Ibrahim. Wa hadha an-nabii, ismu ishara hapo inakwenda kwa nani? Bwana Mtume Muhammad. Waliomfuata Mtume Ibrahim na huyu mtume. Hana haja ya kuelezwa sana, kwa sababu haki haina haja ya kutetewa sana, inatosha tu hadha an-nabii, kwa sababu huyo ni Mtume Muhammad. Wallahu waliyul mu'minin. Basi sisi tunaringa, tunajitapa, tunasema kwa sababu sisi ni wafuasi wa Ibrahim, kisha wafuasi wa Bwana Mtume, yeye alotuita Waislamu, na hivi ndivyo tunaingia katika haki na usawa na ukweli. Na Ibrahim kila anapozungumzwa hatupati mahala pengine pa kuzungumza isipokuwa lazima tuingie hapo tumzungumze kidogo. Ameacha athar. Miongoni mwa dua zake imesomwa hapa pia katika Suratul Baqara, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatti'uhu qalila thumma adtarruhu ila adhabin nari wa bi'sal masir. Hapa kuna adab ya dua. Aya za juu kidogo ukisoma katika aya niliyoisoma sasa hivi, Allah anasema wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Alafu ndio inakuja wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum. Sasa juu pale Nabii Ibrahim kidogo alishtushwa kwa sababu aliomba akasema Rabbi, alimwambia Mwenyezi Mungu wa min dhurriyyati, umenifanya mimi imam, kiongozi, je wanangu na wao wapi? Hakuwa na anania Nabii Ibrahim. Kuna watu wakipata kheri wanataka iwe yao wao peke yao. Sasa je watoto wangu vipi? Kuna mahasidi wengine mpaka watoto wao hawataki kheri, anataka yeye tu, na ndio maana anastarehe huko, watoto wanalala njaa, mkewe analala njaa, familia yake analala njaa, yeye kazi yake wanasema kuenjoy life tu. Nabii Ibrahim sema rabbi wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin, katika watoto wako hapati mtu ambaye atasifika na sifa ya dhulma, hawezi kupata. La yanalu ahdi, hadi hapa ndo fa'il adh-dhalimin, haipati. Sasa alishtuka kidogo, ya Rab, nimeomba hii, nimewataja wanangu hapa, umenikaripia. Sasa dua ya chini Rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billah. Sasa hivi ya Rabbi, wape watu wa mji huu amani, kisha wape riziki, lakini Waislamu watupu, kwa sababu kule amekaripiwa, akaona na hapa nikiwataja wote tena asije Mungu akakasirika. Waislamu watupu, maana kusema la yanalu ahdi dhalimin. Hapa Mungu akamkosoa tena, qala wa man kafara. Ya Rab, kule nilisema watoto wangu, umeniambia madhalim hawamu. Hapa nasema waruzuku Waislamu watupu, nasema na makafiri pia. Adabu ya kuomba kwamba usingoje kukaribiwa mara zote, tosheka na darsa iliyopita kwamba lilitokea hili, nikaambiwa hivi, nikaambiwa hivi. Hizi zote ni athari za Nabii Ibrahim katika akhlaq, ameziacha katika hii dunia ili sisi tuzifuate. Bali nyumba ya Ibrahim yote imeacha athar, mpaka mtoto mchanga ameacha athar, Nabii Ismail, mpaka mwanamke Sayyida Hajar ameacha athar. Athari lazima uache mimi na wewe njema, lakini sio athari mbaya. Daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani. Moyo huu unakuambia maisha ni sekunde na dakika. Farfa li nafsika qabla almauti dhikraha fa inna dhikra lilinsani umrun thani. Farfa li nafsika qabla mautika dhikraha, inyanyue nafsi yako kabla ya kifo, utajo wako iwe inatajwa, ndo athari, iwe inatajwa nafsi yako kabla mautika, kabla ya kufa kwako. Fa inna dhikra lilinsani umrun thani, kwa sababu ile kutajwa tajwa kwa mwanadamu ni umri wa pili. Sisi sasa hivi tuna umri, lakini tukishakufa kuna umri mwingine unafuata. Ile alikuwepo hapa Imam Sheikh Muhammad, alikuwa kadha, alikuwa kadha, huo ni umri mwingine, miaka inakwenda. Hatumtaji Shafi'i al-Jalil kila siku. Amekufa mwaka wangapi Imam Shafi? 204. Historia inasema ameshakufa zamani, lakini bado tunasema qala Muhammad ibn Idris Shafi'i. Hatumtaji Imam Ahmad ibn Hanbal, hatumtaji Malik ibn Anas. Kutokea mwanzo kule tunapoieleza historia kama hivi, watu wa mwanzo walioiandika historia ya Sayyidina Urwa ibn Zubair. Naam, Sayyidina Urwa ibn Zubair kafa mwaka 92 Hijria, ni leo. Akina Ibana ibn Uthman kafa mwaka 105, ni leo. Ndio watu walioandika historia mwanzo. Wahab ibn Munabbih mwaka wa 110, ni leo. Alafu imekuja tabakati nyingine za kina Ibn Zuhari alikuja baadaye, kina Tabari, kina Ibn Kathir, kina Ibn al-Athir, kina Ibn Asakir, hawa wote, kina Muhammad ibn Ishaq ambaye amekufa mwaka wa 205, hao wote wameiandika historia. Ibn Hisham ambaye kaandika sira ya Muhammad ibn Ishaq, ambayo ndio kitabu kinachotegemewa zaidi katika sira na historia leo, lakini hawapo, wameacha athar. Wewe umeacha nini? Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Acha athar, watu waje wakutaje baadaye. Innama almar'u hadithun ba'dahu fakun khayra hadithin liman wa'a. Mtu ni historia baada yake, acha historia nzuri kwa watakaokuja kusoma, acha athar. Alikuwepo mmoja katika Waarabu akiitwa Abdullah ibn Jud'an. Huyu bwana alikuwa fakir saaluk, fukara, kisha mtu ambaye wala hana thamani kwa watu. Lakini kuna siku Mungu akampa mali ala hini fujaa. Anasema athara ala kanzin tahta al-ardh, alipiga ardhi siku moja akaokota fuko la mali. Kuna mali ile ya zamani inazikwa chini ya ardhi, mtu anaenda shamba mara anaokota mali. Abdullah ibn Jud'an akapata mali ile akaja nayo nyumbani, akawaza nifanye nini? Kila akifikiria nini aifanye mali ile hapati jibu. Akawakusanya hukama, watu wenye hikma na akili, akawauliza madha asna'u bihadha almal, ashiru ilai, nipeni rai zenu. Kuwa na tabia ya kutaka watu wakupe rai, lakini watu wenye hikma. Shawir anasema shauri, Hata Mtume sasa, washawiruhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah, washauri watu katika mambo, kwa sababu hili jicho anasema innal aina tara ma qaruba wa ma naa wala tara nafsaha illa bimir'atin, jicho linaona mbali na karibu, lakini lenyewe halijioni mpaka litumie kioo. Kioo ndio kujishauri. Sasa shauri, Abdullah ibn Judan akawaita Waarabu wenzake Makuraishi, akawaambia ashiru ilayya, nipeni ushauri, nimepata mali nyingi sana, madha afalu bihadha almal, aabni dur, nijenge jumba, majumba katika mji huu niishi. Akasema la, majumba baadaye yataona. Sasa unaona tunatembea sisi katika magofu, watu wamejenga wameondoka. Nabni albuyuta wa hatman tanharu tilka albuyut wa namutu subhana man la yamut. Tuacha. Atazawaju bihi nisa, niowe wanawake. Akamwambia wanawake watakufa baadaye, utakuwa umeacha athari gani? Akamwambia je, waamiru an-nakhil, mitende yangu na mashamba niamirishe mashamba. Akamwambia na mashamba pia yatakufa baadaye, yataondoka, itakuwa hakuna dhikr. Sasa nifanye nini? Wakamwambia hii nyumba ya Al-Kaaba wanakuja wageni wa Mungu, ukitaka upate athar. Hata Nabii Ibrahim alimwambia Mungu, waj'alni lisana sidqin fil akhirin, huko watu wanitaje vizuri watakaokuja, ndo athar. Hii nyumba hii, wageni wa Mungu wanaokuja hapa wanatabu, wanadhiki, wanahitaji wewe kila wakati, waandae wageni wa Mungu. Abdullah ibn Judani ikawa kazi yake yeye ni kuwaandaa wageni, kila wanapokuja musim wanapata ukarimu katika nyumba yake. Ikawa hivyo hivyo ndivyo wanavyojijenga jina lake na athari ikapatikana kwa watu kumtaja vizuri. Na hata alipokuja Bwana Mtume Muhammad aliwahi kusema, akasema laqad du'itu, niliitwa katika enzi za ujahilia katika nyumba ya Abdullah ibn Judan kulikuwa kuna hilf inaitwa hilf al-Fudul, na imeitwa hilf al-Fudul, wasema walihudhuria watu watatu wakiitwa Fadl, na wote baadaye walikufa. Wasema ya Fadlu fala taghurrannaka alhayatu faqad mata qabluka alfadlu walfadlu walfadl, wao watatu wote walikufa. Basi Mtume alisema wallahi, ningeitwa katika Uislamu katika muahadatu salam kama ule, la ajabt, ningekwenda, kwa sababu watu walikaa pale wakaambizana kwamba aliyedhulumiwa yeyote tumnusuru. Kisa hiki kilitokea baada ya As ibn Wail kumnyang'anya Zubaidi mali yake. Na bwana mmoja alitoka Yemen, alipofika pale akauza biashara, aliyemuuzia alikuwa mtu mbaya, Al-As ibn Wail. Akamwambia tayari nimenunua, lakini pesa zako hupati, nenda unapokwenda hupati kitu. Yule bwana akaona vipi, akazunguka kwa Makuraishi wote, jamani semeni naye. Kama yule hakupi kitu, ndo Sayyidu Quraish hapa haulizwi. Ilikuwa mumatili huyu. Na watu kama hawa katika ulimwengu wa leo wapo wengi. Unamuuzia kitu alafu hakulipi, anakuambia nenda unakokwenda popote upate kitu. Na ilikuwa ni tabia yake. Hata alimdhulumu Sayyiduna Khabbab ibn al-Arat alipomtengezea upanga ule, kisha akamwambia nipe hela zangu, akamwambia lan u'tiyaka malak hatta takfura bi Muhammad, sikupi hela mpaka ukufuru Muhammad, useme si mtume hana lolote. Khubayb akamwambia lan akfura bi Muhammadin hatta tamuta thumma tub'ath thumma tadkhulu an-nar, simkufuru Muhammad mpaka ufe alafu ufufuliwe, Mungu akusweke motoni. Akatikisa kichwa chake akasema wa hal sa'ub'ath ba'da mauti, baada ya kifo nitafufuliwa mimi? Akamwambia ndiyo utafufuliwa. Akamwambia basi nisubiri siku nikifa, nikifufuliwa njoo Mungu atanipa hela nikulipe mali zako. Angalia jeuri yake, kama kweli nitafufuliwa, la utayanna malan wa waladan wa sa'udika jainak, nitakupa mali yako, njoo siku hiyo. Vipi alikuwa mbabe? Zilishuka aya, faraita alladhi kafara biayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala alghaiba am ittakhadha inda arrahmani ahda kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min aladhabi madda. Suratu Maryam. Wa narithuhu ma yaqulu wa yatina farda. Umemsikia mtu mmoja kafiri wa kukubuhu katika ukafiri wake, anasema siku ya Kiyama, la utayanna malan wa walada, mtapewa mali na watoto.
Atala alghaiba, ametizama katika ukurasa wa ghaiba akaona kama atapewa siku hiyo. Amittakhadha inda arrahmani ahda, au amechukua ahadi? Kalla, akome. Sisi tunaandika kila analolisema na athari yake ni mbaya, na tutakuja kumlipa huyu. Basi alimuibia huyu bwana Zubaidi, watu wakakaa wakasema lazima tuitane kikao. Wakaitana katika nyumba ya Abdullah ibn Judan. Wameipa sharafu nyumba hii kwa sababu mwenyewe alikuwa na athari nzuri katika enzi zao, ile kuwa mkarimu kwa watu na kuifanyia kazi nyumba ya Mungu, utajo wake ukawa mzuri. Wakaipa nyumba yake heshima ya kikao cha kuwatetea wanyonge. Wakasimama na panga zao ami zake Mtume, na mmoja katika watu waliohudhuria alikuwa Mtume mwenyewe akiwa na umri wa miaka takriban 18 15, yuko pale Mtume anahudhuria na yeye. Athari ndugu zangu, Sayyiduna Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam anatufundisha tuache athari njema katika hii dunia, vile ambavyo tutakavyoishi, kwa sababu umri ni mali sana. Katika suratu Fatir Mwenyezi Mungu ameutaja umri aliposema, walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akumun nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Awalam nu'ammirkum, imetajwa umri huu. Wakiingia katika moto wa Jahannam wanalia, yastarikhuna fiha rabbana akhrijna, ya Rabbi tutoe katika moto wa Jahannam, na'mal salihan, tukayafanye mema na mazuri, ghaira alladhi kunna na'mal, tukabadilishe, sio haya ambayo tulilotenda, tunataka kubadilika sasa. Allah atawauliza, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, si tulikupeni umri? Anaweza akaedheka katika umri huo, kila siku wanakuja watu wanakukumbusheni, si watu walikuja. Alam yatikum nadhir awalam nu'ammirkum, huu umri utaulizwa siku ya Kiyama. Mtume anasema lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusal an arba, miongoni mwa utakayoulizwa wa an umurihi fima afna, umri wako umeumaliza katika mambo gani? Umri huu sasa, kuna umri wa kwanza na umri wa pili. Umri wa kwanza ni huu ambao sasa tuko hai, lakini umri wa pili baada ya kufa kwetu tutatajika tena, ima kwa mazuri au kwa mabaya. Ole wako ukitajwa kwa mabaya, kila siku watu wanakukumbuka kwa mabaya, unaacha athari mbaya, na siku ya Kiyama itakuwa mambo makubwa. Ndugu zangu, Nabii Ibrahim aliondoka katika ardhi al-muqaddasa za Sham na mkewe Bibi Hajar, akafika Makka. Hapo katika mji wa Makka anakuja kuweka historia na athari ya milele hii nyumba ya Al-Kaaba. Wapo baadhi ya ulama wanazungumza, wanasema Al-Kaaba imejengwa mara tano. Mara ya kwanza kabla ya Nabii Ibrahim, ambayo adilla zake haziko katika ghayatu siha. Ya pili wakati wa Nabii Ibrahim mwenyewe, na adilla zake ziko katika siha. Ya tatu wakati wa Nabii Muhammad akiwa na umri wa miaka 35, yani kabla nubuwa bi 5 sanawat. Ya nne baadaye tena walipokuja akina Hajjaj ibn Yusuf wakawa ni wenye kuirudisha, na Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair kwanza katika mwaka wa 64 Hijria, Hajjaj ibn Yusuf kwa amri ya mmoja katika watawala wa Bani Umayya katika mwaka wa 74, baada ya miaka 10 kutoka katika jengo alilolifanya Abdullah ibn Zubair. Hizi mnazisoma baadaye tena tarmimat ndogo ndogo. Naam. Lakini ulama wanaostadili kwamba Al-Kaaba ilikuwepo Hata kabla ya Nabii Ibrahim wamezitumia aya hizi hizi ambazo tumezisoma, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail. Wakasema ma maana rafa, nini maana ya kunyanyua? Inaonyesha foundation ilikuwepo, lakini tu maamururi zaman ilikuja mafuriko, ikawa inapiga zile kuta zake zikaondoka, yale mawe yakawa yapo ya msingi. Kwa hiyo Ibrahim alichokuja kukifanya ni nini? Ni kunyanyua. Hakuanza from the grass, ananyanyua kwa sababu foundation ipo. Ndio maana ya yarfa'u. Aya moja hiyo wanaostadili nayo kwamba Al-Kaaba ilikuwepo kabla ya Nabii Ibrahim, lakini Nabii Ibrahim alikuja akainyanyua zaidi baada ya kutakalika na kuvamiwa na asir na nini. Lakini pia wana aya ambayo wameisoma kijana wetu hapa, wanasema aliposema Nabii Ibrahim kwamba rabbi ij'al rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, nimeacha familia yangu katika jangwa lisilo na mmea wowote katika nyumba yako. Sasa nyumba yake hii ndo kaacha mtoto akiwa radhii na mama, wakati huku huyo mtoto ndo alomsaidia. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail. Nani alikuwa akileta mawe? Nabii Ismail. Sasa alileta mawe akiwa mtoto au alikuwa akishakuwa? Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba hii nyumba ilikuwepo, lakini ilikuwa haijanyanyuliwa vile kama ambavyo aliamrishwa sasa inyanyue nyumba hiyo. Pia unasema inna awwala baiti wudi'a linnas, nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu. Kabla Ibrahim walikuwepo watu au hawakuwepo? Walikuwepo. Sasa si watu wale, ni watu. Kwa hiyo pia wudi'a lihaulai nnas kabla Nabii Ibrahim. Na adilla kama hizo zipo aqliyan na naqliyan zilizokuwa wanazizungumzia ulama. Ala kulli hal, Al-Kaaba ni nyumba ambayo Nabii Ibrahim akatumwa kunyanyua kuta zake, akainyanyua. Baada ya muda hapa akapaombea dua Makka, ewe Mola ijalie mji huu wa amani. Mwisho akasema wab'ath fihim rasulan, waletee mtume. Pia akamwomba Mungu amwepushe yeye na kizazi chake kuabudu masanamu. Sasa kwa nini walikuja tena kuvuruga mila hii? Ibilisi kama tunavyojua hamwachi mwanadamu kuwa katika hali njema. Baada ya kuondoka Nabii Ibrahim alimwacha mwanawe Ismail, na Ismail akakuwa pale mpaka akawa kijana. Na Ismail huyu ndiye katika mti wake wa mgongo imekuja mtiririko mpaka nasaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaacha athari kubwa sana ya kutuachia mtume huyu. Wakati anaishi pale Ismail, lilipita kabila la Jurhum kutoka Yemen, na kabila hili ni maarufu kwa ufasaha wa kusoma lugha ya Kiarabu. Yemen wakati huo kuna matatizo ya maji baada ya kuvunjika Saddu Ma'rib, ambayo ndiyo ilikuwa ni rasilimali yao kubwa. Makabila yakatapakaa, moja likaenda zake Thaqif, likaenda zake Taif, kwa sababu Waarabu takriban asili yao wote wanatoka Yemen. Wengine wakaondoka Ghasasina wakaenda zao shamali ya Sham, kina Manadhir wale wakaenda zao Hira, Iraq. Yani wakatapakaa katika dunia kwa ajili ya kutafuta maslahi zaidi. Kabila la Jurhum likapita katika Makka pale, likaona wanyama wanatua sehemu, ukajua hapa kuna maji, wakaenda. Ndipo wakamuona Bibi Hajar pamoja na mwanawe Nabii Ismail. Hapa wakamuomba, unatupa ruksa tutumie maji? Akamwambia karibuni, lakini hamuna haki nyinyi kama tulivyokuwa na haki sisi, kwa sababu hapa maji yamekuja kwa njia ya aina yake. Mtoto amepiga chini ya ardhi, miguu yake midogo tu, lakini ndiyo iliyopasua kisima cha Zamzam. Kwa hiyo tutakuwa tunakulipa sisi kwa maji hayo, na wewe utakuwa unaishi kwa malipo ya maji hayo ya Zamzam. Bibi Hajar akawakaribisha, Ndio wakaanza kudevelop pale mpaka Nabii Ismail akaoa kutoka kwao, na alizungumza lugha ya Kiarabu kwa ufasaha kwa sababu ya kutangamana na kabila la Jurhum. Kisha ndio akawa mutaarib, akawa ni Mwarabu kwa ile Waarabu wa kustaarab, wanasema al-arabu al-ariba wal-arabu al-musta'riba, kwa sababu alikuja pale na baba yake hawakuzungumza Kiarabu, walikuwa wakizungumza Kiseriani kama wanavyosema, lakini baada ya kuja pale akatangamana na Waarabu, fasara afsah al-arab, akawa yeye ndo mfasaha zaidi Nabii Ismail. Ndio akaanza kuzaa watoto pale Maka, akazaa watoto, akazaa watoto, akazaa watoto, mpaka katika watoto wake na wajukuu wake akaja akaitwa Adnan mmoja wao. Kila mtoto anayekuja pale nyumba hii ya Al-Kaaba anaichunga, na ibada ya tauhidi anaichunga, na athari ikawa imeachwa pale kwa muda mrefu kutoka kwa Nabii Ibrahim mpaka kwa hawa mababu wote, mpaka kufikia wakati ambapo lilivamia katika nchi ya Makka kabila la Khuzaa. Khuzaa ni kabila kubwa ambalo lilikuwa likiandaa jeshi wanafika laki, laki mbili wakati huo. Quraish ni kabila dogo, hata watu 30,000 hawafiki, lakini lilipata heshima kwa sababu tu ya kuiwa na athari ya kuilinda nyumba ya Mwenyezi Mungu na kuitetea tauhid wakati huo. Kwa hiyo kizazi chao chote hiki katika nasaba ya Mtume walifanya kazi hiyo, kwa sababu Mtume wetu Muhammad ukiitaja nasaba yake mpaka unafika kwa Adnan, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudhar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Huyu Fihr ndio aliyeitwa Quraish. Fihr wasmuhu Quraish wa ilayhi tunsabu albutun alqurashiyya, kama wanavyosema. Huyu mwenyewe ndio aliyeitwa Quraish na waliotoka baada yake wote wakaitwa Maquraish. Sasa kuna bwana anaitwa Amru ibn Luhai al-Khuzai. Huyu bwana alikuja ku take over kazi zinazofanywa na Maquraish, siqaya, kunyesha watu maji ya Zamzam, rifada, hijaba, mambo ya kuingiza watu na kuwatoa katika Al-Kaaba na kuivisha hii Al-Kaaba. Al-Kaaba zamani haina nguo. Nabii Ibrahim alipoijenga ilikuwa sio zaidi ya mita 5, lakini wala juu kulikuwa hakuna sakafu kama hivi. Lakini Makuraish walipokuja kuijenga tena waliongeza ikawa juu zaidi ya mita 9 au zaidi, na tena ikawa wakaeka na sakafu juu yake. Na kila alipokuja mwingine alikuwa akipunguza. Walipokuja kina Abdullah ibn Zubair waliacha mita 13, kwa sababu Makuraish waliacha mpaka ikafika mita 14 au 13. Hajjaj ibn Yusuf alipokuja akaipunguza akafanya mita 9. Kila anayekuja anafanya vile ambavyo alikuwa anafanya. Lakini Abdullah ibn Zubairi alikuwa sahihi kwa sababu alisikia hadithi ya Mtume, ndio maana akaifanya Al-Kaaba vile alivyoifanya. Ilikuwa ina milango miwili kama wakati Nabii Ibrahim, tena milango yote iko chini. Makuraishi walipokuja kuijenga wao, mlango mmoja wakaufunga na ule mmoja wakaunyanyua juu, wanamuingiza na kumtoa wanayemtaka. Abdullah ibn Zubairi wakati alipoifanyia renovation akaushusha chini mlango wote, ikawa mtu anaingia yoyote wakati wote, na akatoboa mlango wa pili. Hajjaj ibn Yusuf akaja akaufunga mlango mmoja, akaunyanyua wa pili, akaongeza, yani ikawa hali kama hizo. Basi hii ndio ilikuwa hali wakati huo. Sasa huyu Amru ibn Luhai al-Khuzai yeye alipoingia Makka pale akawapiga Makuraish, kisha baadaye akachukua yeye ufalme wa pale, akawaambia watu, kuanzia leo kazi zote za nyumba hii nitafanya mimi. Na hapa ndipo Makuraishi waliamua kabla ya kushindwa kuivunja ile foundation na kisima chote cha Zamzam ili wasipate yale maji. Yani hawana haki, yani maji yetu sisi kutoka kwa babu yetu ndio asili yetu. Kwa hiyo sisi tutaondoka hapa, lakini Zamzam hatuiachi. Wakafanya tadmiri ya kisima chote, fa akhfau maalimaha, mpaka ikawa huwezi kuona kisima cha Zamzam kiko wapi.
Wakaondoka baadhi yao wakabakia pale pale. Kwa Amr ibn Luhai alipoingia Maka, ikawa hakuna kisima cha Zamzam, hajui kiko wapi, watu wanapata shida ya maji. Ndio kutokea wakati huo miaka 500 aliongoza huyu bwana na familia yake, lakini kisima cha Zamzam hakikuonekana tena mpaka wakati wa Abdul Muttalib, babu yake Mtume. Wanahistoria wanasema alioteshwa akaambiwa chimbua Zamzam, ndipo alipoanza kuchimbua tena, akarudi tena maji hayo ya Zamzam, maji ya baraka ambayo mpaka leo hayakauki, na kila haji akienda akirudi anarudi na lita 10, 20, na anakunywa hayo hayo, hayakauki, maji ya baraka kubwa sana. Na Mtume anasema ma'u Zamzam lima shuriba la. Ndugu zangu, athari aliyoiacha Nabii Ibrahim ni kwamba hii Al-Kaaba mpaka leo inatukuzwa, mpaka leo inaheshimiwa, mpaka leo tauhid ina penetrate katika nyoyo za Waislamu. Aliyebadilisha tauhid ni nani? Amr ibn Luhai. Siku moja alienda zake Sham, akaona kabila la Amalika wanasujudu kusujudia masanamu. Akauliza, ma hadha, mnafanya nini? Sema haulai yusqunana idha ju'na idha atashna, tukiwa na njaa wanatupa maji. Wayutimunana idha ju'na, na tukiwa na njaa wanatupa chakula, na tukiwa na haja wanaturufaishia haja zetu. Masanamu. Sema na sisi tupeni, Maka tuna shida ya maji. Wakapewa sanamu linaitwa Hobal, na hili ndio sanamu la mwanzo kuingia Maka. Na hapo ndipo ikaanza kubadilika tauhidi ikawa shirki. Mtume anasema katika hadithi sahihi, la'ana Allahu Amr ibn Luhai laqad ra'aytuhu fi nari jahannama yajurru am'aaha. Mungu amlani Amr ibn Luhai kwa sababu nimemwona anaburura matumbo yake katika moto wa Jahannam. Kwa nini ya Rasulullah? Sema innahu awwalu man baddala dinan, ndio mtu wa mwanzo aliyobadilisha dini ya Ibrahim. Akaja na sanamu, athari akataka kuzifuta, lakini athari za Ibrahim zilikuwa ni strong. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kuletwa kwa ajili ya kuzifufua, lakini atazileta vipi? Ni safari ndefu. Baada ya kifo cha Amr ibn Luhai, ndani ya Al-Kaaba kulikuwa na masanamu zaidi ya 360. Wenyewe wanaingizwa kidogo kidogo, bali ulama tarikhi wanasema miongoni mwa masanamu yaliyoletwa pale kulikuwa kuna sanamu linaitwa Isaf na Naila. Isaf na Naila ni mtu na mwanamume wake, yani mwanamke na mwanamume wake kutoka Yemen. Walikuwa wanapendana sana, lakini wazazi wao walikuwa hawataki mapenzi haya. Wakaambizana, wapi tutajifaragua, tutakaa kwa nafasi. Kaambia Maka, wakati wa musimu alhaji, hatusumbui mtu kule. Wakaondoka Yemen wakaja zao Maka, ndio mahala pao pa kukutana. Wanasema watu wameghafilika huko pembeni, Naila na Isaf wakakaa chemba, wakafanya machafu. Mwenyezi Mungu kwa hurma ya Baitillahi alharam akawabadilisha kutoka katika sura ya ubinadamu wakawa mawe. Famasakhahuma hajarain. Heshima ya hii nyumba sio mchezo. Allah anasema waman yurid fihi biilhadin bizulmin, mwenye kutaka kufanya ilhad, man yurid lam yaqul man faal. Hakuna mahali ambapo Mungu amemchukua mtu kwa nia yake isipokuwa hapa tu. Wakati ukitaka kuichezea nyumba ya Alkaaba, basi watu wanafanya maasi pale, akawabadilisha mawe. Sasa cha ajabu, hata haya masanamu mawili, haya mawe mawili waliyachukua wakayaabudu. Mmoja wakaliweka Safa, mmoja wakaliweka Marwa. Miaka inapita mpaka yakachukuliwa yakaingizwa yakawekwa katika Alkaaba, ikawa miongoni mwa miungu inayoabudiwa. Yani ukapita ujahala wa hali ya juu sana. Mtume Muhammad alikuja kupata kazi, lakini ndani ya miaka 23 kama anavyosema Shauqi, ataita wannasu fawda la tamurru bihim illa ala sanamin qad hama fi sanamin. Umekuja umekuta kiosk kila mahali, fujo fujo, ni sanamu linasujudia sanamu. Maana mtu ni sanamu kama hajui tauhid, anasujudia sanamu mfano wake. Hiyo ndo hali. Aliyekuja kubadilisha haya mambo ni nani? Muhammad ibn Abdullah, kwa kazi kubwa aliyoifanya na athari ile iliyoachwa na babu yake Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Basi masanamu haya yote mengine sio kwa sababu ya dini, mengine yalikuwa yakija pale kwa sababu ya business.
Kwa sababu kulikuwa kuna mambo mawili Makuraishi wanafanya katika historia: ataari, kukaa uchi. Ili kukaa uchi ilikuwa husamehewi ukija kutoka safari ukatufu Alkaaba kwa nguo ambazo sio za Maka, lazima ununue nguo pale, lazima ununue pale. Kama utakuja utakosa nguo ya pale, basi utavua nguo zako utatufu Alkaaba ukiwa uchi, wanawake na wanaume. Na Qur'ani imesema wama kana tawafuhum bilbaiti illa mukaan wa tasdiya, walikuwa wanapiga makofi urata na huku wanaimba huku wanafanya tawafu. Kwa hiyo hii ni moja katika mambo ya business, manake wao wapate kuuza. Kwa hiyo ukija pale wewe ukimbilie kununua nguo za pale. Yani tawafu ilikuwa ikifanyika, hija ilikuwa ikifanyika, lakini kwa misingi gani? Tauhid na mwelekeo wake umepotea. Lakini bado wanakuja hija, bado kuna musimu wa haji, bado wanajua miezi hii ya hija, bado wanaitukuza Alkaaba. Sasa ile taari kwamba wanakuja pale na nguo ambazo si za Maka hazifai kufanyiwa tawafu. Alafu watu wanapata pesa kwa kuwa hawa wananunua vitu ambavyo wao wenyewe ndio wanahitaji vinunuliwe. Kwa hiyo Amr ibn Luhai baada ya miaka 500 na yeye kuondoka na familia yake kuondoka, alikufa mmoja wa mwisho kabisa katika kabila la Khuzaa aliyemuozesha binti yake Qusay ibn Kilab, ambaye Qusay ibn Kilab ndio baba wa Bwana Mtume Muhammad, babu wake anayefuata baadaye. Yeye akasimama akasema, mimi ndio nina haki ya kuwa mfalme na mwenye kumiliki rifada na siqaya na hijaba, hapa hakuna mwenye haki zaidi yangu mimi. Makhuzaa wakasema itawezekana vipi? Sisi tumeongoza miaka 500. Akasema lakini mmetunyang'anya, mmedhulumu. Sema natahakam, twende kwa hakimu atuhukumie. Akasema ila man? Kwa twende kwa bwana mmoja mheshimiwa anaitwa Ya'mur ibn Aun. Wakaenda, Ya'mur akakataa kutoa hukumu. Akasema ikiwa mnataka ni hukumu, nipeni mawathiq kwamba hukumu nitakayoitoa asinyanyue mtu tena sauti, na atakayenyanyua sauti juu ya hukumu yangu asiheshimiwe wala asiwe na neno la kusema mbele ya watu. Tumekubaliana sawa? Akaja Qusay akatoa hoja zake, Ibrahimu jaddi, Ismailu jaddi, wa huwa alladhi bana hadha albayt. Ibrahim ndo babu yangu na nyumba hii wameijenga wao na tumefikia. Hoja nzito. Hawa wamekuja fa akhadhu albayta ghasba anna, wakaichukua kwa dhulma. Kwa hiyo mimi nina haki ya kurudi nikawa maliku hadhihi al-ard. Na yule akatoa rai zake, Ya'mur akasema kuanzia leo kullu shay li Qusay ibn Kilab. Kuanzia hapo tena Makuraishi ndo ukarudi utawala huu, lakini kisima cha Zamzam hakipo. Naam, historia inasema Qusay akajenga jumba kubwa, na hili jumba ndio lilokuja kujulikana kama Darun Nadwa, la kuheshimiwa, au Daru Qusay ibn Kilab. Ikiwa kila kitu kinafanyika pale, na walikuwa wakifanya pale kila kitu. Vita vya Badri walikaa pale kwanza wakashauriana wakatoka. Walipotaka kumuua Mtume walikaa pale kwanza wakashauriana wakatoka. Mpaka mtoto wa kike alikuwa akiwa amebaligh sasa, anavaa nguo sasa, anaingia pale kwanza anatoka. Ni jumba la heshima. Huyu ni babu yake Mtume Qusay ibn Kilab, akawazaa watoto kina Abduddar na wengineo, na baadaye ndo wakaja kina Abdul Muttalib. Sasa wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kuja katika hii dunia, ilikuwa ni darkness kiasi kwamba mmoja katika wanachuoni wa historia ambao si Waislamu lakini ni watu wasomi wa history, mmoja kutoka Britain anasema karne ya sita ilikuwa ni karne chafu zaidi kuliko karne yoyote katika dunia iliyoshuhudia mambo yasiyokuwa ya kawaida, kiasi kwamba ni shabihun bijuthati insan, ni kama mfano wa mwili wa mwanadamu almayit ambaye ameshakufa, ulqiya, umetupwa tu barabarani, baada ya miezi au baada ya mawiki ule mwili ukaoza. Ndo karne ya sita ilivyokuwa, na karne ya sita ndo aliozaliwa nani? Bwana Mtume Muhammad. Mwisho wa maneno yake anasema huyu mzungu, hatta jaa nabiyul islami Muhammad ibn Abdullah. Hali ilikuwa tete ikawa mbaya mpaka alipokuja mtume wa Waislamu anaitwa Muhammad ibn Abdullah. Huyu ndo akabadilisha mambo yakawa mazuri, hali ikawa nyingine. Mpaka leo sasa sisi tunaona nuru, tunaona Uislamu, tunaona mazuri katika hii dunia. Mtume alifanya kazi.
Wakati nipo pale Maka Madina mwaka huu na mahujaji, niliwaeleza historia ya Bwana Mtume namna alivyokuja pale, na kwa ufupi. Basi wazee walilia, wakauliza, ina maana sisi tunakuja hapa tunagombania kusali raudha tu? Maana pale katika musimu haji unaweza ukaenda Madina ukakaa mwezi mzima usiwahi kusali raudha hata mara moja, na kama utawahi basi kusujudu utasujudu juu ya mgongo wa mtu. Anasema ina maana sisi tunakuja hapa kazi yetu kugombania tu kusali raudha, lakini tizama kazi iliyofanywa. Nikasema si haba watu wanayafahamu haya. Lazima mtu uisome historia ya Mtume upate kuona hasa. Kama mtu humsomi huwezi kumthamini. Akipita mtu hapa akitoa salamu mathalan, salamu alaikum, unamsalimia huku unasinzia, wa alaikum salam. Lakini ukiambia unamjua nani yule, ndo shekhe fulani, ala, pengine kama unampenda, au tuseme yule ndo mchezaji fulani wa timu yako ile, striker fulani. Hapo sasa ukishamjua ndo unashtuka, kumbe fulani yule, mi wala sikumjua. Sasa unatoa mimacho, na akirudi tena kutoa salamu utanyanyuka hasa, wa alaikum salam, kwa sababu umemjua. Je, unamjua Mtume Muhammad au unamsikia tu? Gandhi, kiongozi ambaye anasifika sana katika mambo ya siasa, alisoma historia ya Mtume. Alipomaliza anasema, natamani ingelikuwa kuna mabuku mengine ya historia ya huyo mtu nipate kusoma zaidi na zaidi. Hakuna mtu atakayesoma historia ya Mtume ila ataipenda. Ameacha athari kubwa Rasulullah ndani ya muda mchache, miaka 23, kwa sababu anapewa utume ana miaka 40. Yeye mwenyewe kafa mwaka 63. Sasa kazi hii yote ina maana ni ndani ya muda huu, aqdaini na kitu kidogo tu mina zamani. Mimi na wewe tumeishi katika Uislamu miaka 80, leo tumeacha athari gani? Umefanya kitu gani hasa cha kuringia ambacho unaweza ukanyanyua mikono ukasema nimeacha kitu? Athari ni kitu kikubwa. Huoni wale watu waliofunikwa na jiwe? Aliona mtu, nikiomba dua kwa athari niliyoifanya hasa mimi, Mungu atanisikiliza. Na wakaambizana kila mmoja aombe dua yake kwa athari ya kitu alichokifanya, wakatawasal na athari ya amali zao. Na naam, mmoja akasema, ya Rab, mimi nilikuwa sili mpaka wazazi wangu wale. Hiyo ni athari kwa heshima ninayowapa, basi chakula mimi sili, lazima wale wao kwanza, kwa jinsi ninavyowaheshimu. Lakini siku hiyo nimekwenda, ya Rab, na wagongea, wamelala, sikuweza kuwaamsha, nimebakia pale na kinywaji changu mkononi mpaka asubuhi. Watoto wangu wananiparura kwa mikono yao, wana njaa. Naambia la, utamaduni wetu baba na mama wale kwanza, alafu nyinyi baadaye. Mpaka asubuhi, ya Rabbi, wakaamka wakafungua mlango, nikawapa chakula chao. Ya Rabbi, kama nimeyafanya haya kwa kutaka radhi zako na umeyapenda, basi fafarij anna ma nahnu fi. Mlango kafunguka. Nikikuuliza we amali gani hasa unaweza ukamwomba Mungu nayo sasa hivi, unaweza ukajibu vipi? Lakini mmoja akasema, ya Rab, mimi nilikuwa na binti wa ami yangu, kanat ahabba nnasi ilai, nilikuwa nikimpenda sana, kumpenda kwa machafu, sio kumpenda kwa ajili ya Allah, kumpenda kwa machafu, namtamani kila wakati, ninamtaka, lakini kila mkimtaka ana punch, hanitaki. Siku moja ikawa tabu, shida, chaka, akaja akanambia, yabna ammi a'tini min mali llah, Mungu amekupa uwezo, nigaie na mimi kidogo. Nikamwambia, la u'tiki hatta tumakinini ala nafsik, kama unataka nikupe na mimi unifanyie yale yangu. Akaondoka, akarudi tena baadaye, hali ilipokuwa nzito, akarudi, atini mimi, nipe Mungu alichokupa. Asema mpaka na mimi unipe na mimi nitakupa. Akaondoka mara ya tatu, akarudi akanambia, taal waf'al ma tasha, hali imekuwa mbaya, njoo fanya unachotaka na mimi nipate hela. Anasema tumeingia sehemu hatuonekani na mtu, kila ninapokuwa nimeifunga milango ananiambia funga mlango, kila nimeifunga ananiambia usivae pete isipokuwa kwa haki yake. Mlango mmoja umebaki hujaufunga. Mlango gani huo? Mlango wa Mungu ufunge nao situone. Na hiyo pete unaotaka kuvaa sio haki yako. Ya ibna ammi ittaqillah, akanambia muogope Mungu. Basi pale pale mwili mzima ukapata ganzi, Kwa kuogopa, kwa kutajiwa kilima cha Allah. Sijui kama sisi tukitajiwa Mungu wakati huo hata tunasikia masikio yetu summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Akanyanyuka akavaa nguo zake akasema, chukua mali nilizokupa, innaha sadaqatun minni ilayki, ni sadaka yangu, sitaki tena, nimetubu. Ya Rab, kama nilifanya hili kwa ajili yako, tufungulie. Mlango ukafunguka. Mwingine akisema, ya Rabbi, nilikuwa na kuku wengi, nafanya biashara nyingi, watu wanakuja na waajiri, ya Rabbi, wanakuja wanafanya kazi na walipa mshahara. Siku hiyo nikawalipa mshahara, mmoja wao akakataa kuchukua mshahara wake, akasema siwezi kumlipa na watu wengine, wakati mwingine amekuja pale nusu siku tu nimempa sawa naye, basi akakataa kuchukua mshahara wake. Ya Rab, ikapita mida, baadaye pesa zake nikazifanyia kazi, nikazizalishia mali ikakua, nikawa na mifugo wengi tu. Basi siku miongoni mwa siku akaja akanambia, unanikumbuka? Nikamwambia nani? Akanikumbusha, hapa kulikuwa na hela zangu nimeacha. Nikamwambia ndio. Nikamwambia basi leo nimekuja nipe mwenyewe haki yangu. Nikamwambia ya Rab, ya Rab, kila unachokiona hapa ewe ndugu yangu ni chako, chukua uende zako. Akanambia bwana, nipe haki yangu ile ile ndogo, labda 45,000 zangu, wala usinifanyie maskhara, nipe 4,000 zangu niondoke. Akanambia la, sikufanyi maskhara, ni chako kila unachokiona hapa, kwa sababu mali yako niliifanyia kazi mimi. Ya Rabbi, akachukua kila kitu, wala hakuniachia chochote, kila kitu akachukua. Kama nilifanya hivi kwa sababu ya kukuogopa wewe, tufungulie. Kafunguka jabali, fakharaju yamshun, wakatoka wakaenda zao. Si athari hizi, si mambo mazuri haya yaliyowafanya mpaka dhiki zao zikaondoka. Sisi tuna athari gani ya kuitegemea ikiwa yale mabaya ndiyo tunayoyaona zaidi na kuyakumbuka kwa haraka haraka tu? Unayakumbuka mabaya, na zaidi ya kuyakumbuka unayafurahia. Nilipokuwa kijana mie, wallahi sasa hivi meno hamna tena ya kutafuna nyama, lakini wallahi usinge mambo machungu mabaya maovu unayakumbuka. Lakini mu'min wa kweli ni yule ambaye akisikia jambo, akifikiria jambo baya la zamani, machozi yanamtoka, anajuta, ndio istighfar. Unajua kwa nini haya yote sisi hatuyafikii, hatuyapati, athari hatuachi, na tunaambizana kila siku hatusikii? Kwa sababu hatui jilun samai, sio generation ya masikio ya kusikia, ni jilun basari, ni generation ya kuona tu. Na mtu akiwa ni mtu wa kuona tu, si mtu wa kusikia, hapa hapana mtu, kwa sababu ala hii ya sikio ndio ala muhimu zaidi kuliko ya jicho. Na ndio maana mtu anaweza akapokea ilmu akachukua kila kitu hata akiwa kipofu, na anaweza akawashinda mpaka wenye macho, maadamu masikio yake yanafanya kazi. Ni vipofu wangapi wamekuwa mamufti katika nchi zao, wameleta faida kubwa sana. Kwa hiyo kunu jilan, kuweni generation samai ya masikio. Sikio hili muhimu sana hili tunalolizungumza, usilitizame, lisikilize, lisikilize, kwa sababu hii ala ya sikio ndio maana kila Mwenyezi Mungu anapolizungumzia suala la ala hizi mbili, jicho na masikio, hulitanguliza sikio kwanza, hulitanguliza sikio, isipokuwa katika aya mbili tatu tu katika Qur'ani imetangulizwa jicho, lakini kuna maana yake vile vile na kuna sababu zake. Lakini kila Mwenyezi Mungu akizungumzia hawasi hizi anaanza na sikio, waja'ala lakum as-sam'a wal absara, ndio anafuatia waja'alnahu sami'an basira, kwa sababu ala hii ni muhimu sana. Ukiwa ni mwenye kuifanyia kazi hii, hapo utaweza kukaa katika hii dunia kwa hali nzuri. Sio wanadamu tu, viumbe wowote wanaokuwa ni ajial samaia, basi wale viumbe huwa tofauti na viumbe wengine. Wanasema katika bahthi walioifanya, kuna samaki anaitwa dolphin, yule ni samai, sio basari. Basari ni samaki anaitwa papa. Papa tunamjua, mnamuona vituko vyake. Yule anaweza akakukata tumbo hapo ukafikiria kama umekatwa na kisu pande mbili, kwa sababu ni basari. Lakini dolphin unaweza ukambusu akakupiga kisi na yeye akawa anakupeleka juu ya mgongo wake, unacheza naye karibu hata kusema na wewe, kwa sababu ni jilun samai. Na vile vile na katika wanyama waliokuwa basari, ndege kama mfano wa boom, ndege chivi yule au eagle yule, saqr, wote wale ni basari.
Watumia macho zaidi kuliko kitu chochote. Tutumie masikio zaidi, tunakuwa watu wazuri, kwa sababu lazima usikie kwanza. Ndio maana Nabii Yusuf na ndugu zake yarta wa yal'ab. Basi hii sikio hili Mungu amelisifu sana katika Qur'an, wataiyaha udhunun wa'iya, kusema basar, katumia udhun, na hili ndilo linalosababisha mpaka tukapata imani hii, likaleta takwa katika nyoyo zetu. Wa idha sami'u ma unzila ila rasul, wakishasikia yaliyoteremshwa na mtume akawasomea, mwisho tara ayunahum tafidhu min ad-dam, wanalia kwa kusikia. Masikio haya tuyafanyie kazi haya yapate kusikia. Lakini Shauqi anasema laqad analtuka udhnan ghaira wa'iyatin wa rubba mustami'in wal qalbu fi samami. Ukipata sikio lisilosikia, basi hata ukilipeleka chini ya mdomo nchi moja tu, kelele za vipi, husikii chochote, kwa sababu sikio limeshakufa. Ndiyo maana sisi tunapigia kelele kila siku, tuwe na masikio, adhanan saghia wa quluban wa'iya, ili tupate kuyasikia yale tunayoelezwa. Mihadhara ni mingi, mashekhe ni wengi, darsa ni nyingi, lakini kila siku bora jana, kila siku inayokuja bora jana. Mabadiliko hakuna, mihadhara mingi si inauzwa. Na sasa hivi kila mtu amekuwa shekhe, anaita tu cameraman ni rekodi, anachukua kaseti ya mtu mwingine, anapita njia zile zile alizopita mwingine, alimradi na yeye auze CD zake. Na hii ni hatari kweli kweli, kwa sababu ashau bishai yudhkar. Yule bwana mmoja aliokota kipande cha gazeti, small knowledge is very dangerous, wazungu wanasema. Basi akakuta kimeandikwa alhayatu sauda dawaun likulli da. Mimi napata shida, anajua Arabic kidogo, mimi napata shida na maradhi yote, kumbe nyoka mweusi ni dawa ya matatizo yote, kwa sababu yeye kile anachokiona katika kimeandikwa ndio hivyo hivyo, yani la yastatiu an yusahiha nafsahu binafsi. Na pia mashehe wa kuchukua CD za watu wengine alafu wakasikiliza tu, huu mdomo unateleza, mara nyingi mtu anakosea. Sasa hata alipoteleza na wewe unateleza hapo hapo, hapa usia, hapa kakosea huyu, wewe eka sawa, kwa sababu zallatul lisan basi aqwa min zallati rijl. Kuteleza ulimi very, very dangerous, kuliko bora uteleze mguu ukavunjika kuliko ukiteleza ulimi. Saisha mwenyewe basi akaona niingie msituni nitafute nyoka mweusi. Akamtafuta nyoka mweusi, akaenda akachemsha supu, akapiga. Alipopiga supu ile amekunywa, amefariki. Lakini kumbe ilikuwa ni habatu sauda, yani haba soda, lakini yeye vidoto vika era ile ikaingia viwili, ikawa hayatu sauda. Ni tabu sana leo matatizo tunayopata ndugu zangu. Education should come first, wazungu wanasema lazima taalimu ije mwanzo, kitu chochote kingine eka baadaye. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam. Aya za mwanzo hizi kabisa ni kwa ajili ya kusoma, na kwa kusoma ndipo utakapoacha athari njema. Bila ya kusoma utaacha athari ya ujinga tu, utakuwa unatajika kwa ujinga tu, utakuwa unatajika kwa vituko tu, utakuwa unatajika si kwa heshima, lakini ilmu itakufanya upande, itakufanya uwe mheshimiwa, itakupeleka mahala ambapo kutarajia. Kwa sababu Allah anasema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wako sawa wanaojua na wasiojua? Hawako sawa. Watu wamefaidika katika hii dunia kwa sababu ya kusoma kwao, dunia na akhira wameipata. Anasema mmoja, talabna alilma lidunya fa aba alilmu illa lilakhira falamma talabnahu lilakhira wajadna ad-dunya walakhira. Tulitafuta elimu kwa sababu ya akhira, kwa sababu ya dunia elimu ikakataa, ikasema tutafute kwa ajili ya akhira. Tulipoitafuta kwa ajili ya akhira tukapata dunia pamoja na akhira. Elimu haimtupi mtu na mambo mema hayamtupi mtu. Mtu alikuwa na tauhid, mtu alikuwa na elimu, mtu alikuwa na amali njema, hatakufa kifo kibaya. As-salihat, mambo mazuri yanamuokoa mtu na machafu na mabaya na maovu, hata vifo vibaya vya kishenzi. Huwezi kufa, huwezi kumpata mtu alim au mtu taqi au mtu alifanya mambo mema anakufa katika mdomo wake kuna kasu min al-khamr, au anakufa juu ya kifua cha mwanamke zania, au anakufa vifo vya ambavyo utapata mitihani ya kawaida.
Na mara nyingine mtu anasema fulani bwana kaumwa, kashalaaniwa, mwaka wa 4 sasa yuko kitandani. Mtu kuugua sio ishara ya kulaaniwa, wala kupata homa wala kupata maradhi sio ishara kwamba alikuwa mwovu. Nabii Ayub alikuwa na uovu gani? Alilaaniwa na nani? Alikaa kitandani miaka 18. Mwenyezi Mungu anakupa ibtilaa. Kwa hiyo taallam, falaisa almar'u yuladu aliman. Vijana tusomeni, hakuna anayezaliwa anajua, kila mmoja anaitafuta elimu. Na anasema waman fatahu ta'limu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'an liwafati. Imam Shafi anasema ukikosa elimu wakati wa ujana, wewe ni wakupigiwa takbira 4. Takbira 4 maana yake maiti. Kwa ajili hiyo wakati tunao tutumie vizuri, tuache athar, na hatutoacha athar bila ya elimu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum astaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibina. Wassalamu alaykum. Sheikh Nisame nimekasir.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maashara muslimin, alhamdulillah, tumshukuru ndugu yetu Fadilati Sheikh Othman Maalim kwa kuchukua muda wake kuja kuzungumza na sisi. Mwenyezi Mungu inshallah atajalia haya ambayo kwamba ametuletea yabakie ni katika athari zake njema. Inshallah Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri na amlipe kila la kheri, na sisi Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa haya ambayo kwamba tumeyasikia. Tukiondoka duniani tuwe tumebakisha zile athari nzuri ambazo leo tumezungumziwa na Sheikh wetu. Tutaraji hapa tutaadhini, na baada ya kuadhini tutaswali moja kwa